The corner.
Bana, mimi nakwambia kwamba taifa linalo taarifa. Ikitokea mtoto wa kiume unaitwa jina afu unaitika abe, basi unajua hapo lazima taifa liwe na taarifa zako. Alafu nikwambie kitu kimoja, umbea ukizidi sana unakuusha mbenga. Kwa hiyo kaki outfit, au sio? Niko na wanangu, niko maeneo fulani hapa Ilala, tumekuja kupiga story na issue ambazo zinazokuwa zinaendelea kwa sasa kupitia mitandao ya kijamii na sehemu zote, kwamba issue nzima ya mashoga na bwana mheshimiwa Paul Makonda yani tuseme kuweka uzio au tuseme kuwakataza kinamna moja au nyingine, kwamba of course hatuhitaji nchini kwetu. Hata mimi mwenyewe binafsi naona kama wanazingua hivi. Mimi sijui wewe, so niko na washikaji hapa tupige story na tuweze kuwasanua hawa watu ambao wanajulikana kwa jina la nani? La mashoga.
On the corner.
Niko na mwanangu mmoja hapa bwana, mambo vipi mzee?
Poa mwanangu, niambie.
Kama kawa, mission aje?
Fresh tu mwanangu.
Kwa majina?
Naitwa Jackson Donald.
Okay, wewe swala zima la mashoga kwanza unalizungumziaje kwanza?
Mimi kwanza nampongeza Makonda kwa juhudi anazozifanya. Kwa kuwa wale mashoga kwa kweli wanazingua sana. Unaona? Ukiangalia kwa tamaduni za sisi wa Afrika vitu hivyo hatuna. Sasa ule mambo ya kuiga kutoka kwa wazungu wanataka kutuletea hadi huku, wanaharibu jamii yetu. Mimi naona tu kabisa ni wapige chini.
Bwana umetisha sana. Niko na mwanangu mwingine hapa, ni aje mzee baba?
Bwana, kama kawaida mwana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwa majina mzee?
Jina langu naitwa Mudrik.
Okay, wewe issue nzima ya mashoga na kipi cha kuzungumzia na mheshimiwa Paul Makonda, kitu ambacho ameamua?
Kitu alichoamua hapo Makonda kaamua kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu kama sisi wanaume kwanza, la kwanza kabisa huu ni uzalishaji wa wanaume. Kwa mfano kama sisi hapa, la kwanza kabisa reality tu, mwanamume hutakiwi kuwa hivyo. Mwanamume kama mwanamume unatakiwa uwe gentleman yani. Kwa hiyo sasa na maana unapokuwa wewe unaingiliwa kinyume na maumbile inakuwa iko okay yani. Ya, kwa hiyo ina maana cha kufanya hiki cha kuwasisitiza wanaume wenzetu, yani kwamba wasiwe wanafanya vitu kama hivi, na kwa sio vizuri. Kwanza ileti picha kwa movement ya watu, kwa watoto, kwa jamii yani nzima, inakuwa sio vizuri kabisa.
So kwa total hatuhitaji nchini au?
Kwamba sisi hatuwahitaji kabisa, na kwa sababu wanavyofanya kwanza sio vizuri uzalishaji, na tunapoona kokote sisi tunawatimua tu. Ndio dawa yao ilokuwepo. Yeah.
Umetisha sana. Niko na mwanangu mwingine bwana, ni aje mzee? Bwana Faza, mambo vipi?
Peace and love man.
Kama kawa.
Niambie.
Safi bwana, kwa majina?
Mimi naitwa Peace and Love.
Okay, Peace and Love.
Amani na upendo.
Bwana, issue nzima unaizungumziaje ya mashoga na mheshimiwa Paul Makonda, kitu ambacho amekiamua?
Mambo ya mashoga mwanangu inakuwa likoto disease, inakuwa kitu ambacho hakiwezekani. Yaani ile ni kitu ambacho kinakuwa sio kizuri kwa kweli. Mambo ya mashoga na jamiana wenyewe kwa wenyewe inakuwa ni koto disease, inakuwa kitu ambacho hakiwezekani yani.
So, kama wewe leo tukikupa mamlaka ya kuwafanya chochote mashoga ungefanyaje?
Mimi ningewapiga prison yote tu yani. Ningeweka prison yote tu yani. Wakakaa kule kule, wakalima kule, wakafanya kazi. Ndio maana yake yani.
Bro, asante sana bana. Niko na Masai hapa. Mambo vipi?
Jaro bwana.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kwa majina?
Mimi naitwa Jacobo.
Jacobo, sio? Okay, wewe issue nzima ya mashoga kwanza unachukuliaje? Kama leo nakugea nafasi ya kuwafanya chochote mashoga ungewafanya nini?
Ningechukulia tu kama jinsi, kwa sababu ni kitu ambacho sio, anafanya kitu ambacho si kizuri. Kwa jinsi ambavyo jua tendo ambayo anapofanya ni kitu ambacho ni bora kidogo itulize, kwa sababu ni kitu ambacho anafanya kitu ambacho sio.
Oh, niko na mwanadada hapa mmoja. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Consolata.
Okay, Consolata, hili swala zima la mashoga wewe unalionaje kwanza kwa upande wako?
Mi swala la mashoga silichukulii kivile kwamba ni swala baya kwa maadili yetu ya Kiafrika. Alikubaliki swala la ushoga. Yeah.
Kama leo nakupa nafasi ya kuwapa adhabu, utawapa adhabu gani?
Mi adhabu ambayo naweza kuwapa ni kuwanyonga tu.
Ni kuwa?
Kuwanyonga tu.
Yaani unawanyonga fikira mbaya, au sio?
Wapo.
Sababu mtoto wa kiume huwezi ukaitwa jina ukaitikia abe.
Yes.
Wanaitikia kina nani?
Wanawake tu.
Au sio? Umetisha sana. Bana, niko na mwanangu hapa mwingine, mambo vipi mzee?
Ya, sharp sharp, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawa, mimi ni aje?
Ya, fresh ndugu yangu.
Kwa majina?
Mimi naitwa Loi Kabila.
Okay. Na yule unakugea jukumu la kuwafanya chochote mashoga ungewafanya nini wewe?
Bwana ndugu yangu wa watu hawa, da watu nuksi kishenzi. Mimi mwenyewe kwanza sio mind. Au kama wewe mwanaume kwanza ubanduliwe. Itakuwaje mwanaume urudi kinyume na namna gani? Hata kama mfano wewe mwenyewe unaweza kukubali.
Sasa mimi sio mfano bwana mzee.
Anasema usiogope. Unachukuliaje kama wewe?
Ni kitu ngumu sana. Sasa leo mimi nakugea jukumu la kuwafanya chochote mashoga. Ungewapa adhabu gani?
Hii adhabu ya kuwapa watu hawa, mimi naona adhabu atapa mwenyewe Mwenyezi Mungu, lakini mimi nachoomba serikali yenyewe, hata kama ndugu yetu Mheshimiwa Makonda, naomba awape adhabu wa watu. Kwanza hivi vitu kwa tutaki sisi hapa kwetu, kwa sababu kama tukiwaruhusu watu na sisi tutaonekana machoko wote, au vipi mwana? Tukiwaruhusu watu wana magana, sisi tutaonekana machoko, au vipi? Kwa hiyo sisi hatutaki nchi yetu kuona mambo kama hayo.
Lana lana.
Jali la naona kum. Hiyo ni
Bwana poa poa bwana. Wanangu wengine wale kule ambao wanaonekana wanapiga shangwe sana, hawataki mashoga, au sio? Bwana ametisha sana, poa poa. Bana mimi nakwambia kitu kimoja, au sio? Mtoto wa kiume kila kitu unachoambiwa fanya hichi, yani wewe uwezi, au sio? Kaza sauti uwezi. Usitembee kama hivyo uwezi. Yani hapo lazima taifa liwe na taarifa zako. Alafu si kama kawaida yetu, si tukijua taarifa zako tunachofanya ni nini? Si tunakusanua bwana. Mimi jina langu ni Suma PhD, yani Suma PhD. Ni follow kwenye Instagram pale kama unataka kutisha zaidi. Yani ukinifollow mimi Instagram unakuwa unatisha zaidi. Na kwenye kamera tulikuwa naye mtu mzima hapa, namzungumzia Tony Mafoto, na anafanya tunashani kama hivi. Stay konki, acha kujilegeza mtoto wa kiume. Yani hata kula uwezi, kumwomba Mungu pia uwezi. So poa sana. Usisahau kusubscribe mimi na we. Ciao next time.